Sasa hapa nilitaka nifanye mfano, kila mtu asalimiane na mwenzake, ila awe mwanamke na mwanaume, alafu tusikie ni mkono wa nani mgumu. Eh? Wa? Kweli? Unawasikia hawa ndio wanaosema. Wenyewe wakina mama anasema baba, acha kabisa usiguse hapo. Utadhani na mavyuma hii mikono ya wanaume. Migumu. Lakini ya wakina mama wewe kama nyanya ntobu ntobu. Kwa nini mkono wa mwanaume uwe mgumu mgumu na wakina mama uwe mtobutobu kama ntobu ntobu? Ni kwa sababu mkono wa mwanaume lazima uwe mgumu ufanye kazi. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Mkono wa mwanaume lazima uwe mgumu ufanye kazi. Tuko pamoja? Mwanaume kazi, mwanaume kazi. Mwanaume unakuwa na mikono milaini laini utadhani. Tuko pamoja? Oh. Kuwa na mikono migumu maana yake fanya kazi. Wanaume wengi hawajipaki lotion. Kuti mwanaume anajipaka Caroline. Yeye akishaweka hapa furaha pa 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 hapa hapa. Kwanza wanaume wengi wanajipaka mafuta maeneo kama matatu muhimu, kichwani na usoni na hapa kwenye viganja. Kwisha habari yake. Bwana Yesu asaidie sana. Miguu unachomeka kwenye socks. Huku kwingine kote mavazi. Sasa hapa panapoweza kuonekana pamerabuka pa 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 pa. Furaha au nani? Family hapa. Hata kama nafanya kazi kidogo kauso kangae ngae. Sio sasa unakuwa choka mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa wajibu wa kwanza wa mwanaume, wajibu wa kwanza wa mwanaume katika ndoa, fanya kazi. Haleluya. Fanya kazi, tunza mtoto wa watu. Umemtoa kwao anang'aa, hakikisha mwanaume chakarika. Cheka naye, lakini ifike wakati mwambie, hey, bibi, kabisa. Mama, mami, time time tutaonana tena. Acha nitoke nizunguke zunguke. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwao aliomba mama mafuta, aliomba mama rosheni, aliomba mama nini, aliomba mama nini. Hao ni wale ambao wakiwa kwao hawakujishughulisha. Mimi washirika wangu, wewe kawaulize mpaka sasa hivi, nilishawaambia hakuna binti kutegemea mama na baba wakupe mafuta. Ndio mnakaa mmekaa kaa kizembe kizembe mpaka mnabebwa bebwa na vijana vya hovyo tu, eti walichokupa mpaka unauza Yesu. Buku. Buku wale wanawahongaga hela nyingi. Bwana Yesu asaidie sana. Kaa kizembe kijinga kijinga, fanya kazi. Haleluya. Fanya kazi. Taki watu wazembe wazembe, watu wazembe wazembe si wa ni wajibu wa mwanaume kufanya kazi apate kipato cha kutunza mke na familia. Tuko pamoja wapendwa? Familia nyingi zimeingia mgogoro kwa sababu ya uvivu wa wanaume. Uvivu wa wanaume. Hatuoi wanawake waje kutufanyia kazi na kututunza, tunaoa wanawake waje tuwatunze, na tukiplani kazi tutasaidiana na mwanamke kufanya ile kazi. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Ni wajibu wa mwanamume kutunza familia, ni wajibu wa mwanaume. Narudia tena, yaani hapo najua napazungumza bila aibu. Ni wajibu wa mwanaume kutunza familia. Tuko pamoja? Mambo ya kuoa wanawake wawili, watatu, wanne. Na hii tabia iko sana kwa Wangulimi na Wakuria wa kwetu. Mimi si Mkuria. Mtu ana wanawake watatu wanne. Yeye sasa ni kwenye pombe, ikifika jioni kila mwanamke analeta kisondo, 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 kisondo. Hafanyi kazi. Wewe, hayo sio maisha ya ndoa. Ndoa lazima mwanaume afanye kazi. Akishafanya kazi apate hela ya kutunza mwanamke. Usione vya elea vimeundwa.
Amina.
Tuko pamoja? Ili mwanamke apendeze lazima apendezeshwe. Mwanamke asipendezeshwe na hawala, apendezeshwe na mume wake. Tuko pamoja kweli?
Unakatunza akaliziki na matunzo. Tuko pamoja? Haleluya. Mwanaume chapa kazi. Haleluya. Chapa kazi mwanaume. Tumepewa mikono migumu tufanye kazi. Lakini wajibu mwingine wa mwanaume kwenye ndoa ni kumpenda mke wake, kumpenda mke wake. Na usimpende kimoyomoyo, mpende hata kwa kutamka. Tuko pamoja wapi? Kuna wengine wanapenda kimoyomoyo. Mwanamke anataka atamkiwe. Ah, nakupenda sana. Eh? Kwa kweli. Sana nakupenda mno. Yaani utembeaka hata pale mbali na kuona hivi. Kama unanimaliza. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wanaume wengi kwenye ndoa wanapendaga kimoyomoyo, hawatamki. Wanaotamka ni wale mahawara. Mama akiwa na wanawake ndiye anampeti pete, oh nakupenda sana, si nini? Wewe ni mwanzo mwisho, wewe ni kila kitu, wewe. Yaani hata usingizi sipati nini? Wakati uongo mtupu, ana wanne. Nani ambaye anamkosesha usingizi na nani ambaye anamfanya alale? Bwana Yesu asaidie sana. Wajibu mwingine wa sisi kama wanaume nimesema ni kumpenda mke wako. Penda mke wako. Na nimesema usimpende kimoyo moyo, mpende kwa kauli na maneno ya waziwazi. Tamkie. Kwa pamoja wapendwa. Nataka niwaulize swali. Kuna aliyeoa mke wake bila kumtamkia neno na kupenda? Ni vigumu mno. Amekuwa gogo la kuburuta. Kilichomkuna mpaka nakwambia mawazo yakachanganyikiwa nini yakaingia kwenye mstari ni neno na kupenda. Wewe kaambia hata katoto kadogo tu ka kike, umependeza we mzuri na kupenda. Yote kama kanavunja vunja shingo ka kike. Yaani kadogo tu wewe kafanyia tu majaribio. Halafu kaambiwa hivyo na mwanaume sio mama. Yaani kaka, nani, baba, akamwambia mtoto wangu umependeza. Yaani wewe nakupenda mtoto wangu umependeza. Yaani baba. Yaani haleluya. Ndivyo ameumbwa. Mwanaume hata usipomwambia unapendeza na kupenda si nini, ya nini? Sisi tulishapendeka tu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Tamka, usipende kimoyomoyo. Hilo neno unalishika sana dogo, hujawahi kuoa. Hilo neno ulishike. Wewe hata huko kazini kule kuna watu wengine mna simu humo hamjui hata matumizi yake. Mna chati na wengine we kwa mume hata kajaenda ka message kamoja, mwisho kifurushi cha message kinaisha. Hamjui kazi. Haleluya. Tuma message hata namna gani, mama watoto amekaa pale ndiye anakilingitana na vyombo kwenda kushika message, anaona kikasha pale. Nani shangazi ndiye alisema hata ni nani? Atanijulisha. Soma pale. Oya. Nimekumisi sana tangu asubuhi mpaka sijui saa ngapi. Vipi? Pole na uchovu. Penda sana mke wangu. Angelina, Mariam, nani? Mtaje hata jina. Kale ka message na kuhakikishia atakasoma mara mbili mbili. Yaani anaenda anaosha vyombo anasema hivi ile message imesema. Yaani anajisikia. Haleluya. Kadu chati na wengine ndio wafanyakazi wenzako, wakina dada, wakina shangazi, wakina mjomba, kina nani wapendwa, ndio mna chati, anajibu unaingia pa pa pa. Anajibu kaka. Chati na mke wako, chati na mume wako. Haleluya. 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 Kwa maana wengine humu simu nakwambia mwanamume hataki mke aguse simu yake, mwanamke hataki mume aguse simu yake. Ina nini? Ina nini hiyo simu? Ina nini? Tunasema moja ya maelekezo katika ndoa, lazima muwe na maisha yaliyo wazi. Muwe na maisha yaliyo wazi. Wanandoa lazima muwe na maisha yaliyo wazi. Unaowapigia simu wewe kama mama, haina shida mwanaume akiwajua. Unaowapigia simu wewe kama baba, haina shida mwanamke akiwajua.
Si ndio? Kuna mwingine akipigiwa simu eti mpaka akaongelee nje wakati wako chumbani. Huyu unayeongea naye ni nani usiyetaka mimi nimjue? Kuna siri gani hapo? Nyewe mambo mengine ni ninyi wenyewe mnajiletea matatizo. Mwanamke anakununia bure. Kumbe ulikuwa unaongea na rafiki yako tu wa kazini. Mnafanya kazi za ujambazi hizo usizotaka asikie. Bwana Yesu asaidie sana. Haya, kuna watu wengine nao nyewe nao akina mama ndio mnaletaka mashaka ya ajabu. Kuna mtu mwingine anakupigia simu, sio mbaya sana. Unasikia baadaye baadaye, nitafute baadaye baadaye. Sasa mimi mwanaume nimekaa pale, simu inakatwa haraka haraka, baadaye baadaye. Kuna wengine unasikia ni nani huyo? Mtoto mama mdogo alikuwa amesema baadaye nitakuja tuongee naye, sijui mambo ya nyumbani huko, sio anagombana na sasa mimi sasa hivi siwezi kuongea naye. Sasa unagombana, si ungeongea naye kidogo alafu ukamwambia ngoja tutaongea baadaye zaidi. Baba watoto yuko hapa, tunataka na sisi kupiga story story. Sasa watapiga tu, ndio unapokea. Hey, haya baadaye nilisema baadaye. Bwana Yesu asaidie sana. Moja ya jambo linajenga ndoa ni maisha ya wazi. Maisha ya nini? Ya wazi. Tuko pamoja? Na wewe kama mama katika ndoa ujue kabisa una wajibu wa kutii mwanaume, kutii mwanaume, kutii mwanaume. Usibebe siri za nyumbani ndizo unapeleka saluni. Ndizo unapeleka wapi? Hivi saluni wanasukaga bila kuongea? Kuna nywele zingine zinasukwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Utafunga mdomo. Wanaongea. Wanaongea majirani anaisha, wanaongea mtaa wa pili anaisha, wanaongea kazini anaisha, ana draw ya nyumbani. Mwenzenu nina shida. Mwanaume yule akivua soksi utadhani marehemu ameingia ndani. Nyumba hiyo. Acha kabisa, hata nikizungumza sasa hivi nasikia kama harufu inaingia. Mwenzenu niko hapa nawaza, usiku ukiingia kisha kuja tu. Oh, namfuliaga soksi kila siku. Akivaa soksi mara moja akija si ile miguu ina matatizo gani? Sasa unaongea wa kusifu. Unafanya mume wako hata akipita mahali unasikia wanakonyezana. Hey, soksi kunuka, usimuone kapiga suti. Soksi kunuka. Simuone kapiga suti, soksi kunuka huyu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa watakupa zawadi. Utamtangaza wakati ndiye huyo wa kufa na kuzikana, si ndio? Hautatoka hapo kisa soksi zinanuka. Boboru mshauri mwenzangu, mnadhani upate dawa mwenzangu, labda ufanye hivi na wenzangu hivi na vile. Ushauri ni kitu bora. Kwenda kupeleka matangazo, watakacho kama kiumu bino kwa bakulia. Oze nkombo denka imera. Dareke, dareke nganeno. Oze nkombo denka imera. Dareke nganeno. Yaani kuna mtu anakuwa na jambo la nyumbani, anatafuta hata pa kusimama alitangaze. Si useme tu mnunulie kipaza sauti. Mambo ya ndani ya nyumba yanahitaji siri. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani kati ya vitu ni chukizo katika familia. Sijui kama ni mimi mwenyewe mwanaume, lakini wanaume wenzangu mtanisaidia. Mnapenda mambo ya familia yatoke nje?
Hapana.
Mnapenda?
Hapana.
Hakuna mwanaume anayependa mambo ya nyumbani yatoke nje. Na hakuna hata mama anayependa mambo ya nyumbani yatoke nje.
Amina.
Kwa mwanaume usitoe mambo nje, unaenda kusimulia kwa marafiki zako. Na wala mwanamke usitoe mambo ya nyumbani unaenda kusimulia kwa marafiki zako. Simulia mengine. Na kama unataka kusimulia, simulia mazuri. Hey, baba mama, acha kabisa. Kwanza chelewa nyumbani, nasikia kama moyo unalipuka. Yule akia nani kama nikupata mimi nilipata. Mwana hujakaa vizuri katua na nyama. Hujakaa vizuri vitenge hivyo. Hivi viatu juzi kaja navyo hivi viatu hivi. Sasa nimwache baba Marwa niende kwa nani? Hizo sifa hizo. Akipita unasikia huyo anatunza mke. Yaani mke wake mwenyewe akikaa anamsifu. Hata kwenye Mithali inasemaje? Mke mwema anamsifu mumewe, si ndio? Si ndio? Akaapo anamsifu mumewe. Sifa njema sio mbaya, zinamfanya mtu mwingine ajifunze.
Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Jambo lingine ni mambo matatu ambayo ni nguzo katika ndoa. Mambo matatu ambayo ni mafiga katika ndoa. Jambo la kwanza ni pole. Jambo la pili ni samehe. Jambo la tatu asante. Mambo mangapi? Kijana fulani walifunga ndoa kama wanavyofunga ndoa leo. Baada ya kuwa wamefunga ndoa, kuna mchungaji wao mmoja alikuwa rafiki yao sana. Hakuhudhuria kwenye ile ndoa, kwa hiyo akapeleka zawadi. Jioni moja akawaambia, naomba mnitembelee nyumbani mchukue ile zawadi yenu. Basi wakaenda, walivyoenda wakakuta mchungaji hayupo, lakini mama mchungaji alikuwepo. Kawaandalia chakula, wakala vizuri, wakashiba, wakatosheka. Sasa baba akachelewa. Mama akampigia simu, wale wageni baba wamekuja. Akasema, asante, tumeshahudumia, wape zawadi yao. Kulikuwa na boksi moja kubwa sana, limefungwa vizuri. Akawapatia zawadi yenu hii hapa. Wakabeba ile zawadi nzito, yaani wanasaidiana kubeba wote wawili. Kuna nini kizito? Nadhani ni zawadi humu humu. Wakabeba ng'ang'ana nalo, mzigo wa mshindi mwenye nao. Wakaenda nao mpaka nyumbani. Fika wakaanza kuambizana, sasa wewe tunafanyaje? Fungua zawadi. Wanasukumiziana sasa, fungua bwana, wewe fungua bwana. Wewe ndio mama ndani ya nyumba bwana. Wewe ndio mwenye nguvu, fungua bwana. Sasa sukumana sukumana, ile mwisho wakafungua. Kufungua hivi mwenzangu, wakakutana na mawe haya. Mawe haya yaliyoshiba kilo. Yale mawe kweli kweli ya kuinjikia masufuria ya ugali. Wakakwazika. Ni mawe ndio tumeishindana nayo, tumebeba mpaka nyumbani, ni mawe hii mitatu hii. Jana ni mchungaji huyu jamani, hivi watu si wameokoka? Kidogo tu simu ikapigwa. Simu ilipopigwa akapokea, ikapigwa. Sasa ilipigwa simu kwenye simu ya baba ya mwanaume. Mwanaume akaiona. Sasa kwa sababu ameshakwazika, anamwambia mwanamke, kapiga simu mchungaji wenu. Anasema mpokelee, pokea wewe bwana, ongea nami hata mwisho nitamjibu vibaya. Pokea wewe bwana. Mwisho yule kapokea. Halo baba. Kafunikia funikia kidogo yale makwazo. Halo baba. Wanangu mmefika? Ndio. Mmefikisha hiyo zawadi? Ndio. Mmeshaifungua? Ndio baba. Poleni, ninajua kabisa imewasikitisha. Lakini msisikitishe. Yaani kati ya kitu nilichowazawadia, hiyo zawadi nilipewaga miaka 25 iliyopita tangu tulioana na mke wangu. Usione tu hayo mawe, kila jiwe lina karatasi yake. Chukua hizo karatasi muzisome, hizo ndio zawadi. Zawadi sio hayo mawe, lakini zawadi ni karatasi zilizo kwenye mawe. Na naomba msiitupe hiyo zawadi. Mkiidharau, mkiibeza, mnirudishie. Ninayo miaka 25, sikutaka kumzawadia mwingine yeyote. Ninyi ni wa thamani sana machoni pangu, nimewazawadia zawadi niliyoitunza miaka 25. Walipobeba zile karatasi, kila jiwe lilikuwa na karatasi yenye maelezo. Yaani walinyosha mikono juu, wakampigia simu, wakamshukuru mara mbili mbili kwa yale mawe matatu. Bwana Yesu asaidie sana. Akawaambia hivi, hayo mawe matatu yamenifanya mimi na mke wangu tuna zaidi ya miaka 25 hatujawahi kugombana. Mambo haya, pole, asante na nisamehe. Mambo haya. Na ili uenjoy kwenye maisha ya ndoa, mpende mwenzako kama alivyo. Mpende kama alivyo. Kuna mtu anaweza kumuona mwenzake mbaya, si nini, ana madhaifu. Wewe mwache hapo, upewe mwingine, utamrudisha kesho. Ah, ngoja nichechemee na wangu yule yule. Mungu awabariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada yetu ya ndoa ya leo. Nakushukuru kwa yote ambayo nimeyafundisha katikati ya watu wako hawa. Naomba wabariki, watunze, watie nguvu, walinde, watetee katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu